Mzungumzaji wa pili anaitwa Abu Shubruma Murshid Said, anakuja kuzungumzia wujubul intisab limanhaji salafi. Tafadhal ya Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابه ومن والاه. أما بعد، يا أهل السنة السلفيين، هنيئا لكم بتمسككم بمنهج السلف الصالح، لأن هذا المنهج هو منهج الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضي الله عنهم. وقد عرفنا معنى السلف، والآن إن شاء الله نريد أن نعرف وجوب الانتساب بمنهج السلف الصالح. اعلم يا حبابنا في الله حكم اتباع المنهج السلف الصالح وإظهاره والانتساب إليه واجب. يجب على المسلمين اتباع هذا المنهج. Tambua enyi vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba katika kujinasibisha na manhaji salaf ni jambo la wajibu ambalo yapatikana kwa kila Muislamu kujinasibisha katika hii manhaj. Na katika hilo amesema Imam Ahmad, qala Ahmad bin Muhammad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, akasema usulu sunnati indana التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع، وكل بدعة فهي ضلالة، وترك الخصومات والجلوس مع أصحاب الأهواء. Akasema Imam Ahmad kwamba msingi wa sunna kwetu sisi ni kushikamana na yale ambayo walikuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwafuata wao na kuacha bid'a. Na akasema kwamba wa kullu bid'atin fahiya dalalah, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Pia akasema Imam Ahmad kwamba watarkul khusumat, na kuacha magomvi, waljulus ma ashabi lahwa, alkadhalika na kukaa na watu wa matamanio, ahlul bid'ah. Huu ni msingi wa sunna kwetu sisi ambao inabidi tushikamane nao, kujiweka mbali na watu wa bid'ah, alkadhalika na kwa kushikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na kwa kujinasibisha na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Qala al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, isbir nafsaka ala sunnah waqif hayth waqafa al-qawm wa qul bima qalu wa kuf amma kaffu anhu wasluk sabila salafika as-salih fa innahu yas'auka ma wasi'ahum. Akasema Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, akasema isubirishe nafsi yako kunako kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqif hayth waqafa alqawm, nasimama pale waliposimama watu, bimaana as-sahaba, usimame pale walipokuwa wamesimamia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Waqul bima qalu, lakini sema yale walioyasema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakufa amma kafu anhu, najizuie katika yale ambayo walijizuia kwayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasluku sabila salafika salih, naifata njia ya wema waliotangulia. Fa innahu yas'au kama wasa'ahum, kwa sababu kufanya hivyo yanakutosha wewe yale yaliyowatosha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana wewe hauna ziada ya kuongeza au hauna ziada ya kuleta kwetu sisi, ziada ambayo haikuwatosha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia akasema Imamu al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, akasema alayka bi athari man salaf wa in rafadhaka an-nas wa iyyaka wa ara'i ar-rijal wa in zakharafu laka bil qawl. Akasema alayka bi athari man salaf, ni juu yako kushikamana na athari za wema waliotangulia. Wa in rafadhaka an-nas, hata kama wewe watu watakutenga, watakuwa dhidi yako wewe. Wa iyyaka wa ara'i rijal, lakini akakutahadharisha kwamba tahadhari na rai za watu. Wa in zakharafu laka bilqawl, hata kama hao watu watakupambia wewe kwa kauli zilizokuwa nzuri, uweze kujitenga na kujiweka mbali na rai za watu. Fata njia ya wema waliotangulia, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya masahaba zake. Lakini akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, akielezea wajibu wa kujinasibisha na kwa kuifuata manhaju salaf, akasema la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf wantasaba ilayhi wahtaza ilayhi bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Ahbabana fillah, akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akatuambia kwamba la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf, kwamba hakuna aibu kwa yule ambaye atakayedhihirisha manhaj as-salaf na akajinasibisha nayo. Pia akasema kwamba yajibu qabul dhalika minhu bilittifaq, bali ni wajibu kumkubalia hilo yule ambaye atakayejinasibisha na manhaji salaf kwa ittifaqi ya ahlul ilm. Fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Ni kwa nini umkubalie yule ambaye anajinasibisha na manhaji salaf? Kwa sababu manhaji salaf haiwi isipokuwa ni haki, isipokuwa manhaji salaf ni haki, ni manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni manhaji ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha an-nas ibadallah, ilamu lianna manhaj salaf kasafinati Nuh alayhi salatu wassalam, man rakibaha naja wa man tarakaha halaka. Tambua enyi waja wa Allah kwamba manhaju salaf ni kama safina ya Nuhu alayhi salatu wassalam, kwamba yule atakayeipanda safina ya Nuhu atakuwa ameokoka, na yule ambaye atakayeiacha safina ya Nuhu alayhi salatu wassalam atakuwa ameangamia. Na yule ambaye atakayeshikamana na manhaju salaf na akajinasibisha na hiyo manhaju salaf, basi atakuwa amefaulu. Ama yule ambaye atakaye ipuuza manhaju salaf akawa hajaifata na akawa hajajinasibisha na manhaju salaf, atambue kwamba atakuwa anaelekea katika maangamivu. Wa ila huna kifaya, wa jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.
Amin.
Jazallahu khaira Sheikhana Abu Shuburuma Murshid Said. عندي الساعة هنا وأراقبها. Jazakallahu khair. Naam. Ametumia dakika zake 10 na hajazidisha. Allah mbariki. Na tumefaidika kuhusiana na kwamba ni lazima tufuate manhaji salafi, kwani manhaji salafi ni kama vile jahazi la Nuhu alayhi salam, mwenye kulipanda atakuwa salama, ataokoka. Atakayekataa kupanda jahazi basi ataangamia. Kwa hiyo tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watakaolipanda jahazi hili.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.